Hello guys, welcome to my YouTube channel. Appreciate your support. It's pleasure having you here. Yeah, thank you so much and feel much welcome. So, according to venye mnaona kwa screen hizo pictures, huyu msichana anaitwa Cynthia Kerubo from Kisii na huyu boy mwingine anaitwa Vinny ambaye alikuwa boyfriend wake. So, huyu msichana amekufa kifo ingine ya uchungu sana juu ikichunguzwa, yani inakuwa contradicting. Anyway, ebu msikize udaku, tutajudge later. So huyu dem alikuwa anafanya kazi ya door to door Saudi Arabia. Then mimi sijui tamaa ama umaskini ama ni nini aki. So venye alikuwa anafanya hiyo kazi, huyu boyfriend wake ako Dubai, anafanya kazi Dubai. So akamwongelesha tu ile wakiongea tu kwa simu, wakacome up na hii idea ya eti kwa hizo nyumba anafanya kazi achunguzane na ATM za maboss, apige picha both sides, atumie huyu boy. Kumbe boy ni kama venye amefanyafanya kazi na kule Dubai, amejua mambo mingi ya yani yenye haiko straight. So si dem akaingishwa box, imagine. Yani kitu simple inakumaliza, inakuharibia everything. So dem ile harakati ya kufanya kazi akapatana na ATM ya boss mmoja. So venye alipatana nayo akapiga picha akatumia boyfriend wake Dubai. Boyfriend akaenda akafanya vitu zenye labda amezoea kufanya ama ilikuwa first time, I can't tell, but according to venye inasemekana akamtumia. Vile alitumia huyu boyfriend wake, wakaenda sijui walifanya aje wakatoa pesa kwa hiyo ATM. So unaona dem alikuwa anafanya house to house. So hapo akamaliza contract yake. Kuna sometimes wanachukuliwa for 1 month, 2 months, 3 months, ina depend na client mwenye amepata. So anaweza mchukua for 2 months, 1 month or three. So yeye akamalizana hapo. Si already ashafanya ukarabati wake, akatoka, akaenda kwa nyumba ingine. Hiyo ingine akafanya kazi, tena akamaliza, akaenda kwa ya tatu. Hivo akafanya kazi. Lakini akiwa kwa hiyo ya tatu, huyo boss mwingine wa kwanza akarealize pesa hakuna kwa ATM yake. So, si wakaanza kufanya hiyo uchunguzi. Ikaonyesha transaction imehappen Kenya. So, si akajua, akakumbuka huyo dem alikuwa ameleta hapo. So, ikabidi boss arudi kwa ofisi. Akarudi kwa ofisi, kurudi kwa ofisi aka request huyo dem aitwe ndio aulizwe maswali. Msichana akapatikana already ashauzwa ako kwa boss mwingine. So, ikabidi kwanza wasubiri msichana amalize contract yake kwa yule boss, then akienda kwa ofisi ndio auliziwe hiyo story ya hiyo scandal. Then akamaliza vizuri, akarudi kwa ofisi, huyo boss akakuja kwa ofisi, akanini, wakaita dem. Simu yake ikachukuliwa, kuchukuliwa, wakaangalia angalia chats nini nini kwa gallery, wakapata picha ya nini, ATM ya boss iko pale. Yani hata huyu dem ako funny, kama walifanya hivyo na boyfriend wake, basi si angetoa evidence. Kwani hata aya, ile wakati alikuwa anafanya hizi vitu zote, kwani yeye alikuwa aje, hakufikiria kama hii kitu itaweza kuwa that much, hii anaweza fuatwa, hakujua surely. Anafanya vituko na ako country yenye hizi nini mambo na corruption, wizi hakuna. Ni hard sana na anajua kabisa effect ya kuiba. Haya, amesahau kwamba hizi vitu ni electronics na alafu ni digital world. Kila kitu transaction nini nini inafanyika tu faster digitally. Yani alisahau hizo vitu zote, msichana wa wenyewe akajieka kwa mess. Akajieka kwa mess. So akapatikana ako guilty, kila kitu evidence ziko, hizo photos za visa, hiyo ATM ziko. Sasa but before hiyo yote, Before hiyo yote walijaribu, sijui venye walimanage ku reach out to the boyfriend from Dubai, juu kwa huyu boss wa tatu hakuwa na net, hakuwa na net kwa hiyo nyumba, so wakasubiri mpaka amalize, lakini wakamanage kureach yule boy. So boy akaongeleshwa, I'm not sure chenye alijibu, but sasa venye demu alimaliza, si ndio walikuja wakapata evidence, kila kitu iko kwa simu. So si demu akaulizwa maswali, nini ilimfanya afanye hivyo, ya bla bla bla, vitu mingi wakaongea. But sasa si unajua huku Gulf ukisha, kuna hiyo rule, katiba yao inasema kabisa ukipatikana umeiba ni kumalizwa, Ama unakatwa mkono yako ya right. Hiyo ni kitu ishapitishwa. So kuna voice notes zilileak za huyu demu akiongea na boy wake, wakaongea sana mpaka akaambia huyo boy maisha yake haiko sawa, iko hatarini sababu kila kitu ishapatikana, evidence iko kila kitu. Na yeye boy sijui pesa alifanyia nini, sijui alifanyia pesa nini, eti akaanza kumwambia usubiri, sijui tufanye nini tu, sijui alikuwa achukue loan. Me I don't know hiyo pesa alipeleka wapi na sijui ilikuwa how much. Yani ka mistake tu kadogo kana kuingisha kwa moto. Sasa hiyo pesa walichukua ya nini kama hata haikuwasaidia? Haya, wakati demu amepatikana nini ako guilty, hata huyo boyfriend hawezi msaidia, eti anamwambia asubiri apate sijui loan kutoka wapi. Like seriously? Sasa mbona basi alikuwa anamdanganya afanye hiyo mess? So haya, pia sister, pia kuna audios zilileak za huyu Cynthia na sister yake wakijaribu kuongea, akielezea sister yake venye kumeenda na nini na nini. But sasa huyo sister yake akamwambia, si wache tuongee pia na boy wako tuone venye tutafanya tukusaidie. Dem akamwambia, for now hakuna venye mnaweza nisaidia, mess ishakuwa na ni kuuliwa tu anauliwa, it's late. Ya akaambia sister yake, it's too late kuniokoa, hakuna venye mtaweza niokoa, isha happen, isha happen, mi ni kumalizwa tu namalizwa. Imagine. Hizo ndizo zilikuwa last words kwa sister yake. So dem ikaisha sijui siku kadhaa tu kidogo, dem wanaenda kumtafuta kwa simu, simu haiendi through. So ikakuwa challenge kwa mama yake, kwa familia yake, wakaraise nini alarm. But dem before akufe, akiongea na sister yake alimwambia Vinny knows everything, huyo boyfriend wake. Dem alisema hii kukufa na kufa ni sababu ya Vinny, anajua kila kitu. Na hivyo hiyo ndio communication yake ya mwisho na sister yake. Sasa dem akakufa. Kukufa haijulikani vizuri what happened to the lady, sababu alikuwa amerudishwa kwa ofisi Saudi Arabia, na kitu ripoti ya mwisho walisema eti alipatikana kwa bafu amejinyonga, ambayo iko na question marks mingi sana. Hakuna venye tu yeye mwenyewe ataamua kujiua. How? How? Na already alikuwa ashasema maisha yake iko hatarini ye mwenyewe, so inamaanisha kwamba already alikuwa ashaambiwa labda atauliwa. The next minute anapatikana eti wanasema ashakufa, eti amejinyonga. Na already unaona already ashashikwa na makosa. So kuna possibility pia alimalizwa. Kuna hiyo possibility. Alafu to make the matter worse, hiyo harakati ya kupanga venye body itarudishwa Kenya na nini na nini, huyo mvulana anaitwa Vinny, boyfriend wa Cynthia, hakuweza kucommunicate properly na side ya dem, juu already inasemekana mwili ilipangishwa venye itapelekwa itafikishwa Kenya, Hawakujua anything. Huyu Vincent na sijui na kina nani walipanga hizo vitu zote. Wakati mwili ina land airport JKIA, no one from Cynthia's place knew anything. Hakuna mtu yeyote alijua kutoka kwa Cynthia. Mwili ikaland JKIA, wakachukua, wakapeleka Kisii, wakaweka kwa morgue without the family of Cynthia knowing anything. Hmm? Walikuja kushtukia Cynthia, mwili wa Cynthia ushafikishwa kwa morgue. Sasa hapo pia kuna kizungumkuti na kuna maswali mingi yenye Vinnie anaulizwa. Mbona hakujulisha familia wakati mwili inapelekwa Kenya? Akapeana excuse ya eti hakuna mtu wa kwa kina Cynthia alikuwa na ID, which is false because sistake alikuja akasema ako na ID. Lakini hawa side ya kina Vinnie walisema familia ya kina Cynthia hakuna mtu ako na ID. So hapo labda kuna ka evidence walikuwa wanajaribu kuficha, sababu inasemekana hata hakuwa na simu, hakusafirishwa na simu yake ambayo iko na evidence na ikichunguzwa vizuri iko na everything. Unaona? Na sioni venye boss wata ama ofisi ya Saudi itabaki na simu na already walikuwa washapata evidence yenye ilifanya akamatwe, ashikwe kwa apatikane kwa shida. Unaona? So si, hakuna communication ya boss na huyo dem. So evidence ni ya plan ya between Cynthia na boyfriend. Hapo ndio hiyo simu itasema kila kitu. Meaning hii wakati anasafirishwa, body yake inasafirishwa to JKIA minus anyone from Cynthia's place knowing anything. Labda kuna ka evidence kalikuwa kanajaribu kufichwa kabisa. Na huyu kijana ukimwangalia huyu Vinnie ni kijana mdogo sana, hata hautaamini. Yaani unashindwa ametoa hiyo ugaidi wapi? Sababu ni kaboy kadogo sana. Ni boy mdogo sana, unashindwa huyu sasa alifikiria aje hivi. Akianza hivi atamalizia wapi hata yeye na venye watu wamemwongelea. Wameongea, unajua pia watu kuongea vibaya ni kitu mbaya sana. So wamefika, wamepangisha kila kitu, wamepanga hata matanga haraka haraka, no postmortem, hakuna anything. Na venye mnajuanga kesi kama hiyo ya Cynthia inakuanga lazima mwili ufanyiwe postmortem ndio wajue what happened, ni nini kilimaliza huyu mtu. Imagine haikufanywa, na hiyo inakuanga must Kenya. Kenya hiyo mtu akikufa inakuanga must afanyiwe postmortem. Haya, kwanza huyu mwenye ni kesi ya like ameuliwa ama nini, hiyo nayo inakuanga must, lakini hiyo haikufanywa. Mi sijui huyu mvulana alipanga aje ama alikuwa na kina nani wenye, yani walikuwa wanajua, yani wanajuana mpaka hata postmortem haifanywi. Hey, ama alilipana pesa na yeye ako na pesa gani kama anaweza ambia bibi afanye hizo vituko ndio waibe surely. But Cynthia hapo alijieka kwa moto bana. Ameharakisha maisha yake na ni msichana tu mdogo, ameacha mtoto mdogo sana, kasichana kadogo. Sasa unashindwa surely. Haya, huyu Vinnie, ile wakati Cynthia alimwambia maisha yake iko hatarini. Kama angekuwa mtu mzuri na mtu lovable na mtu caring, mtu anajali bibi yake, angesema mi nimelemewa na this is what happened, Kenyans nisaidieni, sambazeni hii haraka haraka. Watu wangechanga, imagine, Kenyans wangechanga, wangechanga na wangemuokoa. Juu wangechanga tu warudishe hiyo pesa na asafirishwe arudi tu Kenya. So hapo alifanya makosa kubwa sana na itamuhaunt sana. Itamuhaunt sana kufanyia huyo msichana hivyo. So walifikisha mwili hata haikukaa, kidogo kidogo washazika mwili. Ndio wafiche evidence, ndio wafiche everything. Lakini Cynthia atazidi kujitetea tu. Itamuhaunt mpaka atawahi sema ukweli. So wakaharakisha, wakafanya ile kulipa mahari ya haraka haraka according to Kisii culture, ndio waweze kumzika kwa kina bwana. Na Cynthia mwenyewe chats zilileak. I think Wakati alikuwa anaongea na boyfriend, I think kuna friend close mwenye pia alikuwa anashare na yeye some of their privacy. Sababu inasemekana alikuwa ashasema akikufa asizikwe kwa kina bwana, sababu huyu bwana anajua what happened to her na ni yeye the cause. So akasema asizikwe huko, azikwe kwao. But hawa ni kina nani? Walitaka kuficha evidence na everything. Wakaharakisha mambo wamzike kwa kina bwana. Wakamzika, washamzika na kesi imefungwa. Lakini Cynthia usilale. Wasumbue kabisa mpaka waseme ukweli. Wasumbue mpaka wasumbue, ama uende huyo Vinnie kabisa umkujie hata yeye. Sababu ndiye amekufanya umeacha hata mtoto mdogo. Amefanya Vinnie amefanya Cynthia ameacha katoto kadogo sana mpaka nimekahurumia tu. So Vinnie ameletwa kwa mtandao leo akafanyishwa interview na Peter Kioi. Na pia kuna mwanaume mwingine hapo pia amemfanyisha, nilikuwa nasikiza. Na watu wakawa na hasira sana wakimwambia lazima uongee ukweli useme what happened to this lady. Na amekuja hapo akiwa na very innocent face akipretend kabisa hakuna kitu anajua. Amekwamia hapo pa ajui chochote. Mpaka akaanza kuingisha stori za labda Cynthia ndiye alifanya makosa akalala na boss. Na already kuna communication. Huyo Cynthia akimwambia mimi maisha yangu yako hatarini. Na huyu na yeye anakuja na stori zingine za kusema labda Cynthia alilala na boss ndio maana amemalizwa. Yenye anajicontradict yeye mwenyewe anajua ukweli. Na Cynthia yeye mwenyewe before akufe kwa audio note alisema Vinnie anajua chenye kimemuua. Amekauka hapo pa hajui chochote. Sasa tuko hapo juu ameulizwa maswali mingi, akaulizwa about hizo audio note, akasema I don't know anything. Akaambia watu endeleeni kunijudge but mimi najua niko innocent. Sasa simu, ameulizwa simu ya huyu msichana iko wapi, akasema yeye watu walipick body kwa airport hawakupata simu. Haya, mi nauliza, huenda hii familia ya kina Vincent wameficha simu ya Cynthia ndio evidence isipatikane, ama simu imeachwa wapi? Juu sidhani kama ofisi wataweza hold hiyo simu juu hakuna communication between Cynthia na office, na hakuna shida ya between Cynthia na ofisi, na hakuna shida ya Cynthia na boss mwenye alikuwa amemwajiri. Shida iko between yeye na Vinnie. So kuna possibility ya Vinnie's side wakuwe ndio wameficha hiyo simu ndio isitoe evidence. Na Vinnie akifinywa vizuri atatoa hiyo evidence, atatoa kila kitu atasema. Na unajua ako Dubai pia, yeye huenda akicheza, akileta hiyo mchezo, hata yeye ataweza finywa amalizwe, juu Gulf countries ziko very strict, ziko very very strict. So hebu mseme hata nyinyi mnaonaje hiyo story, sababu hiyo story iko so contradicting. Lakini wacheni niwaambie, never trust anyone. Ile mshahara kidogo mtu anapata, tosheka na hiyo mshahara. Usidanganyike eti ukuwe tempted kuibia boss wako ama mtu akudanganye from nowhere, sababu mi naona Vincent kwa maisha ya Cynthia alikuwa obstacle, sababu yeye ndio ameleta hizi zote. Kama angekuja na hiyo idea aambie huyu msichana hivyo, huyu msichana angefanya hivyo na angeishi. But unaona shetani ni nani? Yaani ameamua tu kutumia huyu Vincent mtoto wa wenyewe maisha yake iishe ikatike tu hivyo, aache mtoto mdogo akisuffer, na ni msichana alikuwa amejituma kutafutia mtoto wake, eh? Ni msichana angefanya vituko zake hata Kenya na asikuje hii Saudi, lakini ona sasa chenye kimezaa. Huyu boy tukimwangalia ni mdogo sana, lakini yaani hata hautamjudge, hautasema huyu boy anaweza fanya hivyo, lakini imeshtua kila mtu, imeshtua kila mtu. Mi chenye naweza sema ni Cynthia, usilale, Sumbua Vincent mpaka aseme ukweli. Yaani amekausha kabisa, ameulizwa maswali mingi sana. Mpaka Peter Kioi amekasirika to an extent ya kumwambia au to relax, tutakusumbua mpaka useme ukweli, lakini yeye amekausha akasema hiyo ndio ukweli anajua, yeye hajui anything about Cynthia. Hizo stories za ATM na whatever ni uongo. Yeah, ameongea vitu mingi akisema ni uongo, akijitetea tu all through. Mamake Cynthia akapigiwa pia simu tukisikia. Akapigiwa simu akaulizwa kama ako na idea about vile Cynthia alikufa. Akasema yeye hakuwa na idea yoyote. Yeye alishtukia tu mtoto wake amepass. Lakini akasema alisikiza hiyo audio note, akasikia msichana wake akisema kabisa clearly that Vincent anajua kifo nini, ni nini kimemuua. Yeah, mamake amesema Vinnie aulizwe nini kiliua msichana wake, sababu msichana wake alisema akikufa aulizwe. So guys, mi kitu naweza sema ni hii. Kitu naweza sema ni hii. Hapa duniani kila mtu alikuja peke yake. Na kila mtu venye alikuja peke yake. Ukipatana na tuseme your lover ama boyfriend. Hao watu hatujazaliwa na wao. Hao ni watu tumepatana na wao tukiwa watu wazima sisi wote. Kila mtu akiwa na meno yake 32. So, mtu akuwe careful na ajipende kabisa. Tujipende tu for once. Sababu huyu mtu angekuwa more concerned about the girlfriend, angemfanyia hivyo. Angetaka kumuingisha kwa scandal kama hiyo. Juu hautaniambia huyu mwanaume hakuwa na second thought aseme na in case huyu dem apatikane na makosa, what will happen? Unaona? Before mtu afanye kitu, lazima kuna ile second thought. Mtu unasema enyewe tutafanya hii kitu na ikibounce, what will happen? Hautaniambia huyu ni mtu tu aliplan kitu blindly hivi akasema itaenda through na ni hivyo hatapatikana na iishe hivyo. Na uko bado kwa country ya wenyewe yenye hata huwezi panda pikipiki uende kwenu. Sasa ye alifikiria aje hata huyu msichana mwenyewe? This is so wrong. Tujipende, tusitegemee maboyfriend eti boyfriend akikwambia kila kitu una feel like he is right. No, kuna time pia mtu kama mtu mkubwa mwenye ako over 18 hata yeye ako na right ya kusema no, this can't happen to me. I can't do this. Just try somewhere else but not kutoka kwangu. Hivo. Sasa ona amefanya mtoto ameachwa na mama akiwa very young. Mama mwenyewe ameenda akiwa very young, ni msichana tu mdogo, alikuja kutafutia mtoto wake. Lakini men can mess you. Lakini si all men, but some of them, I'm telling you, they can mess with your life forever. Juu hiyo ni pigo sana kwa hata mamake mwenye amekuwa akitegemea msichana wake, na nimesikia mamake akisema afeel poa, ni yeye ni mgonjwa. Yaani unapata hata akiulizwa maswali yeye hata hataki kuongea mingi, yaani ako tu pissed off, yaani hata hataki kuongea. Anyway, tujipende, never trust anyone. Usiwahi trust anyone kwa deal ama kwa eti kwa mapenzi ya 100% useme this person is mine, hebu nimfurahishe nikifanya hivyo. Hakuna, huu ulimwenguni hatuko kufurahisha anyone. Kila mtu apambane tu na hali yake. Yeah, Vinnie yeye anapumua ako sawa. Hata ukimwangalia kwa kamera tu anajifanya venye ako innocent. Hata sijui kama hiyo kitu ilimuhurt. Hey, the audacity yani. We, aki mimi sijui watu wameingiwa na nini. Watu wameingiwa sijui ni shetani anakuja na pembe zote. Anakuingia tu, yani unafanya vitu kwa hata hazijaionekana ulimwenguni. Niambie yani unafika in a situation where unajua in the next few minutes ama few hours unaenda kukufa. Sababu ya kitu unge control ama kitu unge avoid. How is the feeling? Si huyo msichana alipitia feeling funny sana. Haya, venye wanadanganya eti huyu msichana alijinyonga, angejinyonga na nini kweli?
Kusema tu ukweli, angetumia nini? Anyway, Mungu tu asaidie familia yake na may justice prevail for this girl. Huyu mvulana afinywe mpaka aseme ukweli what happened to Cynthia. Hiyo tu. Asiposema hata yeye afinywe, afuate Cynthia. Eh? Amfuate tu, hakuna pity hapa, hakuna eti kufeelia mtu huruma na yeye mwenyewe hakufeelia msichana mwingine huruma. Hmm? Lazima angekuwa anajua the repercussions of all that. Hiyo situation yote lazima alikuwa anajua repercussion. Yeah, ikienda through na isipoenda through. Angekuwa na two answers of that situation. So he is never innocent at all, at all, at all. Huyo mvulana hayuko innocent. May justice prevail for Cynthia na familia yake. Yeah. So guys, ebu muongee kwa comment section, hata nyinyi mseme, mtoe opinions zenu. Halafu pia tusikize Peter Kioi vile hata yeye alikuwa anaelezea ya ameguzia guzia pia yeye about hiyo situation yote, na Peter ako very bitter. Kama kuna mtu ako bitter na hiyo situation ni Peter, ameudhika sana na hiyo story, so mtasikiza msikie. Alafu guys, thank you so much. Keep on subscribing, keep on hitting the notification bell. Huwa nashukuru sana for your support. May God always bless you so so much. So let's listen to Peter Kioi.